Hatupo naye ulimwenguni tangu mwaka jana, mwaka 2020 mwezi Februari auawe kwenye shambulizi la risasi, lakini bado tunaishi naye kupitia muziki wake. Huyu ni rapper marehemu Pop Smoke ambaye kwa mwaka jana alifanya vizuri sana kupitia album yake ya Shoot for the Stars Aim for the Moon ambayo ilitoka kama posthumous album. Album ambayo ilitoka wakati tayari amekwisha kufariki na ikawa ni moja kati ya album ambayo iliweza kutengeneza historia kwa mwaka 2020 kuwa album namba 1 ambayo iliongoza kwa kufanya vizuri sana kwa mwaka mzima. Hii ni album ambayo licha ya kufanya kwake vizuri tu kimauzo, lakini pia iliweza kushika nafasi ya kwanza on Billboard 200, nafasi ya kwanza kama album bora kupitia chati hiyo N. Ukiachana hilo pia, Shoot for the Stars Aim for the Moon, hii ni album ambayo imekuwa na mafanikio makubwa sana kwenye mambo mbalimbali. Kupitia tuzo tumeona kupitia BET, licha kwamba ameiaga dunia, marehemu Pop Smoke aliweza kunyakua tuzo 5 on BET kati ya nomination 10 ambazo alikuwa ameweza kuhusu kupitia album hii ya Shoot for the Stars Aim for the Moon. Na kupitia album hii kuna baadhi ya hits ambazo zilitoka kama Dior na hits zingine na kuheshimisha muziki wa drill ambayo umeanza kuzingatiwa mpaka sasa kwenye masikio ya mashabiki wa muziki mzuri. So Shoot for the Stars Aim for the Moon ilikuwa ni album ya kwanza kutoka kama posthumous album kutokea kwa marehemu Pop Smoke, and kwa mwaka huu pia mwezi uliopita tuliona Victor Victor Worldwide, label ambayo ilikuwa ikimsimamia msanii huyu enza uhai wake na bado inasimamia muziki wake, ilitangaza kuwa mwezi huu kuna album ya pili itatoka kama posthumous album. Kama nilivyokuambia, posthumous album ni album ambayo inatoka baada ya msanii husika kuwa tayari amekwisha iaga dunia. And Steven Victor, mmiliki wa lebo ya Victor Victor Worldwide, alitangaza kwamba mwezi huu Julai 16 ndio siku ambayo album ya FAITH kutokea kwa marehemu Pop Smoke itatoka, na imekuwa kweli. Album hii tayari imeshatoka na ina jumla tracks 20, huku wasanii ambao wameweza kuhusu humo ndani, yani wameweza kushirikishwa kwenye album hii ya Pop Smoke ni Kanye West, Pusha T, Rick Ross, The Dream, 42 Dugg, 21 Savage, kuna Russ Swish, kuna Travis Sim, Kid Cudi, Quavo pamoja na Kodak Black. Hawa ni wasanii ambao wameweza kuhusu kwenye album hii na kuweza kuifanya kuwa moja ya album ambayo imeweza kutengeneza tension kubwa sana tangu kuachiwa kwake mapema kabisa siku ya leo ya Ijumaa ya Julai 16. Watu wengi wameweza kuipokea album hii kwa mikono miwili kutokana na hizi collab ambazo zimeweza kuhusu humu ndani. Hakuna mtu aliyewahi kutegemea kwamba kwa sasa rapper Kanye West angesikika kwenye album ya rapper huyo Pop Smoke, na ukizingatia Kanye West ni kwa muda sasa ameacha kujihusisha na masuala ya kimuziki baada ya kuachia album mbili za nyimbo za Injili, but ameweza kuhusu kupitia album hii tena amehusu kwenye single ambayo yupo pia na moja memba wa lebo yake ya Good Music, Pusha T. Single ambayo wawili hawa wameweza kukutana ni single ambayo inaitwa Tell the Vision. Hii ni ngoma namba 3 kwenye album hii ya FAITH ya Pop Smoke ambayo ukisikiza hii kazi utaona hakuna utofauti mkubwa sana na ile single ya Dior ambayo ilikuwa ikipatikana kwenye album ya Shoot for the Stars Aim for the Moon. Na iwe ni kawaida ya kazi zote za drill ambazo zinakuwa zinafanana kutokana na materials ambayo yanakuwa yametumika kwenye kazi husika. Drill music kuna baadhi ya materials ambayo ikitumika kwenye kazi hii basi utasikia pia kuna baadhi ya vionjo vitasikika pia kwenye kazi nyingine. So kwenye hii Tell the Vision single ambayo Pop Smoke amehusu na wasanii hawa Pusha T pamoja na Kanye West imeweza kufanana kwa uhalisia na single ya Dior ambayo ilipatikana kwenye Shoot for the Stars Aim for the Moon. Pia kabla kutoka kwa album hii tuliambiwa kwamba huenda Cardi B angeweza kuhusu kwenye hii album kutokana kwamba kuna mazingira ambayo aliyatengeneza Cardi B mwenyewe kwa kuonesha baadhi ya screenshots zikionyesha anasikiza moja ya kazi ambayo yupo na Pop Smoke, ikadhaniwa kwamba hiyo itakuwa ni moja kati ya single ambayo itahusu kwenye album hii, lakini haijawa hivyo, na badala yake wasanii ambao wameweza kuhusu ni Takeoff pamoja na Quavo kutokea Migos. Pharrell Williams mwimbaji lakini pia producer ameweza kuhusu kwenye single inaitwa Spoiled. Ngoja nikutajie tracks ambazo zimeweza kuhusu, lakini pia wasanii ambao wameweza kushirikishwa. Track namba 1 inaitwa Good News. Hii hapa ni intro, ina kama sekunde 29 tukisikiliza. Kuna mtu ameweza kuzungumzia the way ambavyo jamaa aliweza kuipata fame mpaka kuwa kwake akiwa na umri mdogo sana. Track namba 2 inaitwa More Times. Track namba 3 inaitwa Tell the Vision ambayo yupo Kanye West na Pusha T. Track namba 4 inaitwa Mass Route ambayo yupo na Rick Ross pamoja na The Dream. Track namba 5 inaitwa About a Million ambayo yupo na 42 Dugg pamoja na 21 Savage. Track namba 6 inaitwa Black Them ambayo yupo na Russ Swish. Top Shotta. Track namba 7 ambayo yupo na Pusha T pamoja na Travis Beam. And track namba 8 inaitwa 30 yupo na Biz Banks. Track namba 9 inaitwa Beat the Speaker, hii yupo peke yake. Track namba 10 inaitwa Coop, yupo peke yake Pop Smoke. Track namba 11 inaitwa What's Cracking, hii yupo na Takeoff. Track namba 12 inaitwa Genius, hii yupo na Lil Tjay pamoja na Swae Lee. Track namba 13 inaitwa Mr Jones, yupo na Future. Track namba 14 inaitwa Woo Baby, hii ni interlude, na track namba 15 inaitwa Woo Baby ambayo yupo na Chris Brown. Track namba 16 inaitwa Dimeno, hii yupo na Dualipa. Track namba 17 inaitwa Spoiled, yupo na Pharrell Williams. Track namba 18 inaitwa B-Boy, yupo na Kid Cudi.
Track namba 19 inaitwa Backdoor, hii yupo na Quavo pamoja na Kodak Black, and track ya mwisho inaitwa Mess the Coupe, hii ni single ambayo yuko peke yake. Uzuri wa hii album tunafahamu Pop Smoke alikuwa ni king wa drill music, but humu kuna flavor mbalimbali. Kuna flavor ya drill music imeweza kuchukua nafasi kwenye ngoma nyingi kwenye hizi track 20, lakini pia kuna flavor ya trap music pamoja na muziki wa kawaida tu, maadhi mbalimbali yameweza kuhusu humu kuweza kuwavutia mashabiki mbalimbali wa muziki ambao huyu jamaa hatukuzoea kabisa kumuona akiufanya pia. Imetoka hii leo Julai 16 rasmi siku hii ya Ijumaa, lakini kitu positive ni kwamba tayari kupitia Apple Music kwa sasa inashika nafasi ya kwanza kama album ambayo inaongoza kwa kusikilizwa zaidi, so huenda ikafikia ile rekodi ya kile ambacho weza kuifanya album posthumous album ya kwanza ya Shoot for the Stars Aim for the Moon iliyotoka mwaka jana, ama ikatengeneza rekodi yake tangu kuachiwa kwake siku hii ya leo. Tunasubiria kuona. It's your time now kuisikiza album hii ya FAITH kutokea kwa Pop Smoke. Hii ni posthumous album ya pili baada ya Shoot for the Stars Aim for the Moon. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.